Na hakuna njia ya kukutoa hapa kukupeleka sehemu nyingine kutoka duniani kwenda akhera isipokuwa njia utakayoipitia ndani yake ni umauti. Lazima utakufa. Hakuna sehemu yoyote utakayopita kutoka duniani kuielekea akhera isipokuwa utakufa. Unapita kwanza kwenye umauti, unauonja umauti. Rabbul Izzati wal Jalal ameshatuhakikishia ya kwamba kila nafsi itauonja umauti, kila nafsi itakufa. Amekufa khairu khalqillah, mbora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni mbora wa viumbe vyake Rabbul Izzati wal Jalal. Amekutwa na umauti. Hakuna njia ya kwenda akhera isipokuwa utapita hapo. Utake ustaki, jisahaulishe utakavyo, jifanye kama haupo, jifanye umesahau tokeo hilo, jifanye umesahau jambo hilo, lakini utapita tu. Hakuna njia nyingine. Hapo ndiyo sehemu utakayopita, utakufa tu katika njia za kwenda akhera, ni huo umauti, na wala hakuna njia nyingine mwanadamu. Kwa hiyo jukumu lako wewe si kutafuta njia nyingine ya kupita, hapana. Jukumu lako wewe ni kuweza kujiandaa na huyo umauti. Siku yako ya mwisho wewe itakuwaje? Utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umesalimika. Utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nafsi yako ipo salama, umesalimika na machafu, umesalimika na husda, umesalimika na kusengenya, umesalimika na zinaa, umesalimika na riba, umesalimika na mali za haram. Jiandae wewe ndugu yangu Muislamu, hakika umauti ni haki, kila mtu atapita sehemu hiyo.